Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون، kutokana na jambo gani makafiri wanaulizana? Anin nabai al-azim, kuhusu hiyo habari iliyo kubwa. Wao wanaulizana kwamba itakuwa au haiwi. Alladhi, habari ambayo hum fihi mukhtalifun, wao wenyewe ndani yake wanakhtilafiana. Kalla, hapana shaka, waache kabisa kuulizana jambo hilo, halimo katika milki yao, halimo katika ujuzi wao. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, ameahidi na ataitimiza. Kalla sayalamuna, karibuni hivi watajua. Thumma kalla sayalamun, kisha watajua. Katika darasa iliyopita jana tuligusia ya kwamba kiyama, yani saa ya kiyama ni aina mbili: qiyamatun sughra wa qiyamatun kubra. Kuna saa ya kiyama ambayo ni ndogo na kuna saa ya kiyama ambayo ni kubwa. Kama wanaulizana makafiri, basi isije ikapita katika moyo wa mu'min kwamba mambo yatakuwaje, hivyo ndo kweli itakuwa hivyo. Isipite kwenye moyo wa mu'min, hilo jambo la hakika. Na takriban kwenye Qur'ani kila likija suala kuhusu tukio la kiyama kwamba Mwenyezi Mungu atafufua viumbe baada ya kuwafisha na atawalipa wema awape mema na wabaya awape mabaya, kila likija suala hili, ikiwa limetokana na makafiri au limetokana na mitume, Mwenyezi Mungu anajibu kwa namna ya jawabu, kwa sababu ni jambo zito, kwa sababu ni jambo ambalo liko mbali kwenye macho ya binadamu na akili yake, na wala moyo haufikiri ukapata. Wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta, Mtume wa Mungu anamwambia Mola wake, kumbuka Muhammad, Nabii Ibrahim aliposema, Mola wangu, hebu nionyeshe mimi vipi utahuisha waliokufa. Qala awalam tu'min, Mwenyezi Mungu akamwambia, je, Ibrahim unauliza kwa kuwa huamini au vipi? Qala bala, Nabii Ibrahim akajibu, hapana, si kama siamini, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nauliza hivyo ili upate kutulia moyo wangu, upoe katika jambo hilo. Na bila shaka Nabii Ibrahim haulizi kwa nafsi yake, anauliza kwa wale watakaokuja baadaye. Nabii Ibrahim hawezi kutia suala kwamba labda kwenye moyo wake kuna atiati suala kama hilo. Yeye Mola wake anamtaja, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, nakumbuka alipomjaribu Ibrahim Mola wake kwa namna mbalimbali ya maneno magumu, faatammahunna, naye akayatimiza yote. Kwa hivyo hana wasiwasi, amepasi mitihani yote. Qala inni ja'iluka linnasi imama, Mola wake akamwambia, mimi nakufanya Nabii Ibrahim kwa watu wote ni kiongozi. Hapa sasa anatia suala, anamuomba Mola wake, rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta, Mola wangu nionyeshe mimi vipi utahuisha waliokufa. Qala awalam tu'min, Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma du'uhunna ya'tinaka sa'a. Ili kukutuliza moyo wako Ibrahim, fakhudh arba'atan min at-tayr, chukua aina nne ya ndege, fasurhunna ilaika, kisha uwachinje chinje na uwakatekate, uwachanganye changanye nyama yao, na wako wanaofasiri, kisha uwazoeze kwako mpaka wakuzoee. Lakini hapa panataka kuonyeshwa jambo kubwa, wachilia mbali kuzoea. Kuchinjwa na kukatwakatwa ndiyo kwenye maana ya jambo lenyewe kubwa mno, na kufufuliwa viumbe baada ya kuoza viwiliwili vyao makaburini miaka na miaka. Fasurhunna ilaika, uwakatekate wachinjiwe. Kisha baada ya kuwachinja, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, kisha ujalie katika kila jabali sehemu ya nyama ile, weka fungu. Thumma du'uhunna, kisha jaribu kuwaita ndege wale, yatina kasaya, watakujia kwa haraka sana. Wa'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Na napenda kufahamu Ibrahim kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu yeye ni muweza. Kila likija suala juu ya Mwenyezi Mungu kushindwa kufufua viumbe baada ya kuwafisha, anajibu Mwenyezi Mungu. Hata likitokana na makafiri au mitume anajibu. Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin 'alim alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idha antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqu al-'alim innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa daraba lana mathalan, anathubutu kiumbe binadamu tuliomuumba wenyewe kwa maji dhalili kutupigia mfano sisi kwamba hatuwezi kumleta mara ya pili yu hai baada ya kumfisha, na hadi alikuwa hayupo kutaka wewe. Qala wanasiya khalqahu, na anasahau umbo lake limeanza vipi. Qala, anasema kumwambia Mtume, man yuhyi al'idhama, na huku anamvurugia mfupa wa zamani, maiti alikufa miaka mingi, anamwambia nani atauhuisha mfupa kama huu wa hiya ramim, nao ni wenye kuoza wanavurugika. Mwenyezi Mungu anajibu, si jambo dogo hilo, hapo ni kupima uwezo wake. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, waambie Muhammadi atauhuisha mfupa huo yule aliyeuanzisha kuwepo mara ya mwanzo, ulikuwa haupo. Wa huwa bikulli khalqin alim, naye juu ya kila kiumbe wake anamjua vizuri. Alladhi, katika kupima uwezo wake, hebu tazama kwanza mwanadamu, usipinge. Ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran, amekujaalieni kutoka katika mti mbichi mnawasha moto ndani yake mbichi. Fa idha antum minhu tuqidun, tahamaki nyinyi moto huo mnauwasha mnatumia. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, hivyo hakuwa yule aliyeumba mbingu na ardhi. Tazama mbingu na ardhi. A antum ashaddu khalqan am as-sama'u, hivyo nyinyi ndio mmekuwa kubwa zaidi kuumba au mbingu? Banaha, basi mbingu tumeijenga, tumeiumba, kaijenga Mola wako. Rafaa samkaha, kainua juu hadhi yake, bighairi amalin tarawnaha, tena bila ya nguzo ambayo naiona imekamata. Banaha rafaa samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi an-nasi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wallahi, kuumba kwa mbingu na ardhi ni kubwa zaidi kuliko binadamu, lakini watu wengi hawafahamu mambo hayo. Uwezo wa Mwenyezi Mungu anauchezea sana. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahu, Hivyo hakuwa yule aliyeweza kuumba mbingu na ardhi kwamba atakuwa na uwezo tena wa kuumba mfano wao. Wa huwa bikulli khalqin alim, naye kwa kila kiumbe anamjua. Innama amruhu, basi jambo lake Mwenyezi Mungu, idha arada shay'an, anapotaka jambo liwe, hakuna tabu ya kutafuta mafundi na kuwekwa plani na kukusanywa zana. An yakula lahu kun, yeye ni kusema tu kuwa, fayakun, na tahamaki huwa. An yakula lahu kun, ni kuliambia jambo hilo kuwa, fayakun, na basi huwa. Fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay, basi utakatifu ni wake ambaye kwenye mikono yake, kwenye ufalme wake ndio kuna ufalme wa kila kitu. Biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, na kwake nyinyi ndio mtarejeshwa. Tunaishi katika suratu Nabai, amma yatasaalun, kutokana na jambo gani wanaulizana. Anin nabai alazim, kuhusu hiyo habari iliyokuwa kubwa. Hiyo habari ipo, tusiulizane, hiyo ipo tu. Ingelikuwa ina mashaka mashaka, basi kwanza wangejiona wamefanikiwa kuyazuia maisha yao yasende. Wanasayansi kama ingelikuwa teknolojia yao imefika kumzuia mwanadamu katika ule umri anaoupenda ujana asende kwenye uzee, kidogo pangelikuwa na mashaka mashaka katika yote yaliyoahidiwa na Qur'an. Lakini madhali nguvu zinatumika hapo, hauwezi kuzuilika. Umri wa binadamu unakwenda, akipenda asipende, na nguvu zimtoke lazima, kuanzia za macho, za masikio, za kiwiliwili, lazima zimponyoke, na mwenyewe hapendi. Ufike wakati atolewe nje, aanikwe, akogeshwe, mpaka wale watoto waone udhia kwa mzee wao. Umri ambao Nabii Muhammad akiomba kwenye sala na baada ya sala, wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umri, na ajirida kwako katika kurejeshwa katika umri dhalili wa kubebwa bebwa na kukoshwa. Yani mwanadamu anakwenda kwenye umri huo akitaka asitake. Kama angekuwa anaweza kujizuilia hapo, kungelikuwa na mashaka makubwa katika ahadi Mwenyezi Mungu aliyoitoa ya kufufua viumbe. Habari hiyo wanaulizana itakuwa tu na kuwa kwake, idha zulzilatil ardu zilzalaha, pale itakapotikiswa ardhi, huo mtikisiko wake mkubwa. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ikatoa ardhi mizigo yake yote iliyovumbika. Wa qala al-insanu ma laha, na mwanadamu siku hiyo atasema, leo ina nini ardhi, mbona hivi? Yaumaidhin, siku hiyo, tuhadithu akhbaraha, ardhi itasimulia mambo yake yote yaliyofanywa juu yake, mazuri na mabaya. Alikuwa iko fulani na fulani wamekaa hapa wakafanya hivi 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 hivi. Akikataa ardhi, hebu muonyeshe television watu wote waone. Misikiti inasema walikuwa fulani na fulani na fulani wakisujudu kwenye nyumba hiyo na hivi na hivi. Ushahidi anaambia watu jitazameni namna mlivyokaa. Tuhadithu akhbaraha, itasimulia habari zake, kwa sababu bi anna rabbaka awhalaha, hakika Mola wako ameifunulia iseme. Fi hadha al-yawmi, katika siku hii watu kabla hawajaendelea kuikanusha na kuulizana masala ya kejeli, na kwa kuwa jambo lenyewe ni zito, linaweza mpaka kuwazubaisha waumini, hususan wasiokuwa na msingi wa Qur'ani, wanapofika katika vyuo vinavyosomeshwa na hawa wasioamini uungu, wanababaishwa Waislamu, wanababaishwa, wanaambiwa ideology walionayo ya kipumbavu, kuamini kitu kisichoonekana. Wanaonyeshwa mpaka dalili za uongo uongo kwamba hayo hayawi, ndoto tu. Fi hadha al-yawmi, katika siku hii, tadnu shamsu, litakurubia jua, min ruusi al-ibadi, katika vichwa vya waja. Fayaljimu nnasu bi'araqihim, Watu wataanza kuvuta kwenye pua zao jasho lao wenyewe. Wako wataomiminikwa, wataotokwa na majasho, jasho lile likafika mpaka kwenye vifundo vyao vya miguu, na wako litowafika kwenye magoti, na wako litopanda mpaka kiunoni, wako litowatoka jasho mpaka likafika kwenye shingo, na wako mpaka litokwenda kwenye pua. Sasa wanaanza kupata tabu ya pumzi, wanazama. Hilo ni jasho, kwa sababu jua litasogezwa kwenye vichwa vya binadamu. Fabainana wa baina shams, hivi sasa kwa makadirio ya wataalamu, kati yetu sisi na lilipojua fi dunia 92 miliona wa 870,000 mili, ni kiasi 92 milioni maili wa 78,000 na elfu 870, 870,000, 92 milioni na zaidi, umbali lilipojua na ardhi. Hayo ni makisio ya wataalamu, na iwe hivyo. Na wengine wasema kwamba inafika mpaka 93 kabisa milioni, wengine ipunguza kidogo. Na hatari yake linaonekana jua nini linafanya katika ardhi. Laiti lingesogea kidogo tu vingehiliki vitu vyote na binadamu pamoja, na kama lingesogea mbali zaidi kidogo kuliko hapo lilipo, vile vile watu wangepata tabu na kila kitu na mimea yao. Bainama sayakunu bainana wa bainaha fil akhirati, wakati ambapo jua hilo litakuja kusogezwa liwe baina yetu sisi na baina yake yeye jua huko akhira, milun wahidun, kiasi cha maili moja. Sahaba mmoja alipomsikia Mtume akisema hivyo, anasema sijui mili yenyewe ni masafa ya maili hii ya Kiingereza au mili yenyewe ni muinamo wa jicho kope inapoinama. Sikufahamu mili yenyewe ni mili gani, na iwe ni maili ya Kiingereza. Wala yajidu linsanu makanan yaqifu fihi, asipapate mwanadamu pahala popote pa kusimama ndani yake, illa ala qadri mawdhi'i qadamaihi, isipokuwa kwenye ile nafasi ya kiasi cha kusimama miguu yake miwili. Hakuna nafasi ya kupiga mbele hatua, uwanja umejaa halaiki muntashir, uwanja umejaa viumbe, hakuna nafasi hata ya kusogea mbele kidogo. Ni hiyo hiyo nafasi ya miguu yake miwili, ndio hiyo hiyo. Azihamu shadidun, zahma yake itakuwa kubwa mno. Walkarbu adhimun, na msukosuko wake mkubwa mno. Wa jahannam, na moto wa jahannam, tunadi ahlaha wa taqulu aina kullu jabbarin anidi, unawaita watu wake watoingia mule. Watakulu, na unasema aina kullu jabbarin anidi, yuko wapi leo kila jabari aliopindukia mpaka akafanya inadi katika amri za Mwenyezi Mungu, namtaka leo. Waqad bu'thirat alquburu, wakati huo makaburi yamekwisha fufuliwa na vimetoka vilivyomo ndani yake. Wanusibat almawazinu, na mezani zitakunjuliwa tayari, mahakama ifanye kazi. Fashamsu kuwirat, jua limekwisha kunjwa kunjwa wakati huo, hakuna nuru yake, la duniani halipo, lipo jingine kabisa. Wanujumu nkadarat, na zile nyota ambazo binadamu walizizoea zimekwisha kuputika vile vile. Waljibalu suyirat, na majabali yamekwisha ng'olewa yakapelekwa mbio kama karatasi. Walaisharu utilat, na ngamia wenye mimba pevu wameachiliwa mbali, hawashughulikii, hakuna mwenye haja nao, potelea mbali. Walbiharu sujirat, na bahari imekwisha waka moto. Walwuhushu hushirat, na wanyama vile vile wa porini wakali wamekusanywa.
Waljibalu suyirat walisharu utilat walbiharu sujirat walwuhushu hushirat walmauudatu suilat. Na wakati huo wale watoto wachanga wachanga waliozikwa wazima wazima kwa kuogopa fedheha na wengine kuogopa ongezeko la watu duniani, wakawafanyia mbinu wakawaua. Walmauudatu, na wale watoto wachanga wachanga maskini waliofanyiwa abortion, watapouliziwa mambo yao, biayi dhanbin kutilat, kwa makosa gani waliouawa? Kwa makosa ya riziki? Wao hawana makosa bwana, na hiyo riziki iko katika dhamana ya Mwenyezi Mungu, hawana makosa. Wasuhufu nushirat, na sahifa zikunjuliwe. Waljahimu suirat, na jahannamu ichochewe. Wassamau kushifat, na mbingu vile vile ikunjwekunjwe. Waljannatu uzlifat, na pepo isogezwe. Famadha yaqulu Allah, wakati huo Mwenyezi Mungu anasema nini kwa waja wake? Madha yaqulu al-malik, mfalme wa siku ya malipo anasema nini wakati huo? Yunadi wa yaqulu ya malaikati, atatangaza Mwenyezi Mungu aseme, enyi malaika wangu, ya malaikati qarribu ahla la ilaha illa Allah liudhillahum bidhilli yawma la dhilla illa dhilli. Enyi malaika, hebu wasogezeni wale watu walioishi kwenye kalima ya la ilaha illa Allah, wakanipokesha mimi, wakasema kwamba hakuna yoyote afaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu, wasogezeni karibu yangu. Liudhillahum, nipate kuwafunika leo, bidhilli, kwa kivuli changu, yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo hakuna kivuli kingine kwa kivuli changu. Fa inni uhibbu ahla la ilaha illa Allah, kwani hakika mimi nawapenda mno hawa watu waliokubali kwamba hakuna yoyote afaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu. Yalqa alwaladu yawma alqiyamati, yalqa alwaladu yawma alqiyamati fayaqulu ya abatahu, yalqa alwaladu abahu yawma alqiyama, atakutana naye mtoto baba yake kwa kiyama, waziwazi, uso na macho, na watambuane, baba amtambue huyu mwanangu na mtoto amtambue huyu ndiye baba yangu. Fayaqulu alwaladu ya abata, aseme mtoto, e baba, laqad kuntu bika barran, mimi nilikuwa kwako ni mwema baba duniani, wa ilaika muhsinan, na kwako nilikuwa nikifanya mazuri, wa alaika mushfiqan, na juu yako nikifanya huruma ulipokuwa mtu mzima. Ala ajidu ma'aka hasana, sipati baba leo mimi jema lolote moja tu, yaudu alayya khairuha alyawma, ambayo jema hilo litarejea kheri yake kwangu mimi. Na kuomba mzee wangu thawabu nisaidie kidogo, naangamia, angalau nimiminie kitu kidogo niokoke. Fayaqulu alwalidu liwaladihi, hapo atasema mzazi kumwambia mwanawe, ya bunayya laitani astati'u dhalik, mwanangu, laiti kama nina uwezo wa kumegua thawabu ngakupa, lakini kumbe thawabu haziko katika miliki yangu leo, kamiliki Mwenyezi Mungu, hakuna kupeana. Innani ashku mimma minhu tashku, na mimi pia ninasikitikia hayo hayo ambayo wewe unasikitikia. Pia mimi nilikuwa nikuwahi wewe mwanangu, nipe chako ulicho nacho. Kwa hivyo hapa tuagane, kila mtu na lake, na tutazame hatima itakuwaje. Tukikutana peponi huko fahuwa, lakini kama itakuwa mbalimbali, haya tena hapa kusaidiana hakuna. Watalqa al-ummu waladaha, na mama mtu naye pia atakutana naye mwanawe, fi ursati alqiyamati, katika viwanja vya kiyama, wa fi sahati al-eid, na katika huu uwanja mtukufu. Fatakulu lahu ya bunayya, mama mtu atasema, ye mwanangu, ala taarifuni, unijui mie? Mbona unanikimbia kila wakati, nakupata na kupiga makelele, unanikimbia kila kwenye kona, nini maana yake? Unijui mimi nani wewe? Fayaqulu laha, mtoto atamjibu mwanawe, anti ummi, wewe ni mama yangu, na kujua mama yangu sikukatai.
Fatakulu lahu, hapo aseme mama mtu kumwambia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu, laqad kana batni laka wi'aan, kwa hakika tumbo langu lilikuwa ni kontena yako. Wa kana thadyi laka siqaan, na chuchu yangu kwako ilikuwa ndiyo mfereji la kunywa maziwa. Wa hijri laka ghitaan, na paja langu lilikuwa ndiyo tandiko lako lalalia. Ala ajidu ma'aka hasanatan wa ana alyawma fi hajatin ila hasanatin, leo mwanangu mimi nina haja ya jambo jema moja tu, moja tu, yaudu alayya khairuha alyawma, ambayo itaweza kurejea kwangu mimi khairi yake jambo hilo. Ala ajidu ma'aka hasanatan ya bunayya, siwezi kupata leo jambo jema moja mwanangu. Fayaqulu laha waladuha ya ummahu laitani astati'u dhalika innani ashku mimma minhu tashkin. Mama samahani, laiti ningekuwa na uwezo kufanya hivyo ningefanya, lakini na mimi vile vile ninashtaki hayo hayo ambayo wewe mama unashtaki. Kwa hiyo ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, ndipo Mwenyezi Mungu alipothibitisha hayo kwa kusema, enyi watu muogopeni Mola wenu. Wakhshau yawman la yajzi walidun an waladihi, na muiogope siku ambayo la yajzi walidun, hataweza kusaidia mzazi, an waladihi, kumsaidia mwanawe, wala mauludun, wala mzaliwa naye vile vile mtoto, huwa jazin an walidihi shay'a, hataweza vile vile kumsaidia mzazi wake chochote kile. Inna wa'da Allahi haqqun, na hakika ahadi hii ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, basi wacheni kuuliza uliza mambo haya kuhusu habari ya kiyama, kuwa kwake lini, na nikenda na nikarudi na nikasema hayo kwamba yapo kweli. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, basi yasikudanganyeni nyinyi maisha ya kilimwengu. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asikudanganyeni kwa Mwenyezi Mungu yule mwenye kudanganya shetani. Amma yatasaalun, kutokana na habari gani wanaulizana watu. Ani nabai al-azim, kuhusu hiyo habari ambayo ni kubwa, alladhi, habari ambayo hum fihi mukhtalifuna, wao wenyewe ndani yake wanahtilafiana. Kalla, hapana kabisa. Sayalamuna, watakuja jua. Thumma kalla, kisha hapana, wasifanye hivyo. Sayalamuna, watakuja jua. Wa an al-Bara ibn Azib, na tunapokea hadithi kutoka kwa sahaba wa Mtume Bwana Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala, Mwenyezi Mungu amradhi amesema, kharajna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi janazati rajulin min al-ansar, tulitoka siku moja pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kwenye mazishi ya mtu mmoja katika watu wa Madina. Tukenda zetu, fantahaina ila al-qabri, tukamalizia mpaka kwenye kaburi lake maiti. Walamma yulhaq, ikawa bado hapajachimbwa mwanandani, ikabidi tungojee kidogo. Fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mustaqbila al-qibla, Mtume akakaa pale mbele ya kaburi hali ya kuwa kaelekea kibla. Wajalasna hawlahu, na sisi tukakaa kitako pembezoni mwake Mtume. Wakaanna ala ruusina at-tayr, tumekaa kwa heshima kubwa kiasi ambacho kama kwamba kwenye vichwa vyetu kuna ndege na tunataka tumkamate, tunaogopa tukitikisika ataruka. Wa fi yadihi audun, na kwenye mkono wake Bwana Mtume kulikuwa na fimbo kijiti, yankutu fil ardi, anachocha chocha kwenye ardhi, kama kwamba mtu anataka kusema jambo kubwa sana. Iko kawaida kama hiyo, binadamu anafikiri nini aseme, wapi aanze. Basi kakaa kimya Mtume, fimbo yake anaichocha chocha kwenye ardhi, kimya, hajasema kitu. Thumma qala
Istainu billahi min adhabi al-qabr,
Himaya kwa Mwenyezi Mungu, ulinzi, jikingeni na adhabu ya kaburi kwa Mwenyezi Mungu. Akatamka maneno hayo marataini au thalatha, kiasi mara mbili au tatu. Thumma qala, kisha akasema, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr, ee Mwenyezi Mungu, mimi najilinda kwako kutokana na adhabu ya kaburi. Thumma qala, kisha Mtume akasema, innal abda almu'mina, hakika mtu mwenye kuamini, idha kana fi inqita'in min ad-dunya, anapokuwa katika kuondoka duniani, kukatikiwa na ulimwengu, wa iqbali min al-akhirah, na kutaka kuelekea akhira, nazala ilayhi malaikatu min as-samai, humteremkia malaika kutoka mbinguni, baydul wujuh, kigurupu cha malaika wenye nyuso nyeupe. Ikiwa mtu wenyewe anaondoka duniani ni mu'min, huteremka malaika wana nyuso nyeupe, wanang'ara, kaanna wujuhuhum shams, kama kwamba nyuso zao ni jua. Maahum kafanu, wanapokuja pamoja na wao kuna sanda maalum wanakuja nayo, ile aliovishwa mu'min siyo kabisa ambayo watavishwa wao, wao wanakuja na yao nyingine. Min akfani aljanna, katika sanda za peponi. Wa hanutun min hunuti aljanna, na wanakuja na manukato katika manukato ya peponi vile. Hatta yajlisu madda albasari, kikundi cha malaika hiki kinakuja zake mpaka kinakaa masafa aliyopo yule mgonjwa ambaye anataka akate roho, wanakaa madda albasari, upeo wa jicho, anapona mwanadamu, mwisho wa kuona jicho lako, wanakaa huko basi. Thumma yajiu malakul mauti alayhi salam, kisha hapo anakuja huyo mwenyewe chifu malaika wa mauti, hatta yajlisa inda rasihi, anakuja zake mpaka anakaa kwenye kichwa cha yule mtu. Kama ni muumini, fayaqulu, husema naye polepole kabisa, ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi nzuri. Wa fi riwayatin ayatuha nafsu lmutmainna, ewe nafsi uliotulizana ukamtambua Mola wako. Ukhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwani, toka polepole nafsi uelekee kwenye msamaha wa Mwenyezi Mungu na radhi zake, pole pole kabisa. Uchungu wako utakuwepo, lakini mdogo. Mathalan, Mtume akasema inna lilmauti la sakaratu, basi naam, sakara ipo, mvinyo upo. Ikiwa yeye ameuonja, basi naam, na mwingine ataonja vile vile. Qala, anasema Bara ibn Azib, Mtume akasema fatakhruju tasilu kama tasilu alqatratu min fi siqa, nafsi ya mu'min inatoka hapo kwa mtiririko polepole kama linavyotiririka tone la maji kupitia kwenye kinywa mtu anapokunywa maji. Fayakhudhuha malakul maut, anachukua nafsi ile. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, hatta idha kharajat ruhuhu, mpaka inapotoka roho yake, salla alayhi kullu malakin baina as-samai wal ard, huitakia rehma roho ile ya mu'min kila malaika aliyoko baina ya mbingu na ardhi. Wa kullu malakin fi samai, na kila malaika aliyoko mbinguni kwenyewe. Wa futihat lahu abwabu samai, na ikafunguliwa nafsi hiyo milango ya mbingu. Laisa min ahli babin, hakuna katika malaika yoyote aliyoko mlangoni, illa wahum yad'una Allah, isipokuwa kila mmoja anamwomba Mwenyezi Mungu an ya'ruja bi ruhihi min qablihi, apate nafasi ya kupanda nayo yeye roho ile kufika pahala pake kabla ya kuichukua wale malaika ambao wamekaa madal basari, wanajulikana kazi yao ni kwenda nayo. Fa idha akhadhaha, basi tahamaki wanapoitia mkononi, Malakul maut lam yadauha fi yadihi tarfata aini, haitoi kabisa kwenye mkono wake hata kwa muda wa mpepeso wa jicho, haiwachii hata yaakhudhuha, mpaka anawapelekea wale malaika waliokaa mad albasar, anawachia wenyewe. Wakipewa wale, fayajaluha fi dhalika alkafani, nafsi ile, roho ile wanaitia kwenye ile sanda yao waliokuja nayo, wa fi dhalika alhanuti, na kwenye manukato yale waliokuja nayo. Fadhalika qawluhu ta'ala tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Na hapo ndo Mwenyezi Mungu aliposema inapokuja mwito mwisho wake wa kuondoka duniani, wanamfisha wajumbe wetu na wao hawafanyi makosa kabisa. Wayakhruju minha kaatyabi nafhati miski, baada ya kumtia kwenye sanda malaika roho ya mtu muumini na kuitia manukato ya peponi, hutoka harufu nzuri hapo kama harufu ya miski. Wayakhruju minha kaatyabi nafhati miski wujidat ala wajhi al-ardi, kama manukato ya miski ambayo imewahi kupatikana katika ardhi hii. Qala, Mtume akasema, fayasaduna biha, basi malaika wale wanapanda nayo roho hiyo. Kama unataka kuuliza habari hii, basi mtu mweleze kwa ukamilifu. Kuna kiyama sughra na kiyama kubra. Hichi kiyama kidogo kila mtu anapambana nacho. Wacha kuuliza habari ya kiyama. Hayo mambo yanakwenda kila siku. Wangapi wangapi wanaanguka kwenye kila dakika duniani, halafu ufanye hesabu kila saa, halafu ufanye hesabu kila siku, wangapi wanakwenda. Haya ni mambo ya kila wakati. Fayasaduna biha fala yamuruna, basi wakati wanapanda nayo malaika nafsi ile hawapiti, yani biha, yani wakati wameichukua roho ile hawapiti popote. Ala mala'in min almalaikati illa qalu, hawapiti kwenye gurupu yoyote miongoni mwa malaika huko mbinguni, ila malaika wale wakisikia ile harufu nzuri inapiga tokea inakuja huko, husema ma hadha ruhu tayyib, jamani, roho gani hii? Nafsi gani hii inaonukia uzuri kama huu? Jamani, leo kunakuja kiumbe, kinakuja kiumbe kitukufu huku nyumbani. Nani anakuja leo huyu? Fayaquluna, wale malaika waliobeba nafsi ile wanasema fulanu ibn fulani, huyu ni fulani bin fulani, leo ndo zamu yake kaitwa na Mola wake. Na watamtaja biahsani asmaihi, kwa majina yake mazuri mno, allati kanu yusammunahu biha fi dunya, ambao watu wakimuita kwa majina hayo duniani. Hatta yantahu biha ila samai dunya, wanakwenda zao malaika wale mpaka wanamalizikia kwenye wingu wa dunia. Fayastaftihuna lahu, wanamtakia idhini mtu yule nafsi ambayo amechukua, wanampigia hoja funguliwe mlango. Fa yuftahu lahum, basi panafunguliwa kwa ajili yao. Fayushayiuhu min kulli samain muqarribuna, pakifunguliwa mlango wanafuata kuishindikiza nafsi ile kwenye kila mbingu ambayo iko karibu na wingu ya mwanzo. Kila malaika wanajumuika kufuatana nayo nafsi ile, wanakwenda kwa pamoja. Kila wakienda mbingu ya pili wanapata na grupu nyingine, wanakwenda pamoja. Hatta yuntaha bihi ila samai sabia, mpaka kwa pamoja wanamalizika nayo kwenye wingu wa saba. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, hapo Mwenyezi Mungu mtukufu husema, uktubu kitaba abdi fi illiyina, andikeni kitabu cha mja wangu huyu kwenye kitabu cha watu wema. Wama adraka ma illiyuna, na nini imekujulisha hata ukajua nini illiyuna? Kitabu marqum, ni daftari maalumu hilo limetiwa alama. Yashhaduhu almuqarrabuna, wanalishuhudia malaika wema waliokurubishwa kwa Mwenyezi Mungu. Fayuktabu kitabuhu fi illiyina, basi huandikwa kitabu chake katika wale watukufu. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu atujalie katika wale watuandikwa Ya vitabu ilmi. Thumma qala Allahu aiduhu, kisha Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, irejesheni roho hii ila al-ardhi, mpaka ardhini. Fa inni wa'adtuhum, kwani mimi nimewaahidi wao, anni minha khalaqtuhum, ya kwamba mimi katika ardhi hiyo ndio niliwaumba, wa fiha u'iduhum, na ndani yake ndiyo ninawarejesha wakifa, wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na kutoka kwenye ardhi hiyo ndiyo nitawatoa kwa mara nyingine. Nishatoa ahadi, irejesheni. Qala, Mtume akasema, fa yuraddu ila al-ardi, basi hurejeshwa roho ile kwenye ardhi. Wa tu'adu ruhuhu fi jasadihi, na hurejeshwa roho yake yule kiumbe muumini katika mwili wake. Qala, Mtume akasema, wakati iliporejeshwa katika mwili wake, fa innahu yasma'u khafiqa ni'ali ashabihi, bila shaka sasa anaweza kusikia mpaka sauti ya milio ya viatu vya watu wake walioko juu ardhini pale, ambao wamekuja mazikoni. Idha wallau anhu mudbirina, pale wanapokwenda zao wakamwacha peke yake, basi anasikia mpaka viatu vyao. Hapo ndiyo Mola anazungumza na mja wake, abdi, je, mja wangu leo, rajau watarakuka wa fi turabi dafanuka, watu wako hao wanakwenda zao, washarudi makwao, hata hawana habari kama kupiga msiba. Wenye kwenda kwenye mipira sasa hivi tayari ni jirani, wengine wanakwenda kwenye miadi ya zinaa, wengine kwenye kamari, wengine kwenye pombe. Rajau, na wengine wanakwenda kurithi mali ya marehemu. Sasa mbio mbio, rajau, wamesharejea, watarakuka, na wakakuacha peke yako, wa fi turabi dafanuka, na katika udongo wamekufukia. Walau dhallu ma'aka ma nafa'uka, na hata kama wangedumu kuwa na wewe hapo wasipo, wasingelikunufaisha kitu. Walam yabqa illa ana, na sasa hakuna aliyebaki na wewe isipokuwa mimi. Wa ana alhayyu alladhi la amutu, na mimi ndiye yule ambaye niko hai na sifi milele. Bas fatatiyahu malakani, hapo sasa watamjia malaika wawili. Huyu tunamzungumza ni mtu mu'min, na baadaye inshallah tutamzungumza mtu kafir au alfajir. Huyu ni mu'min, wanamjia malaika wawili shadidul intihari, wenye makaripio makali mno, wanatisha sana. Fayantahiranihi wa yujlisanihi, watakuja pale kwa sababu zao vishindo na kukaa naye pamoja. Fayakulani lahu, watamuuliza man rabbuka, nani mola wako? Fayaqulu, mtu mu'min atajibu rabbi Allahu, mola wangu Mwenyezi Mungu. Allahumma thabbitna bilqawli thabit fil hayati dunya fil akhirah. Hapo ndipo penye mtihani mwingine hapo mgumu sana. Atajibu bila wasiwasi mu'min, rabbi Allah, mola wangu Mwenyezi Mungu. Fayaqulani lahu ma dinuka, kisha watamuuliza nini dini yako wewe bwana, ukipata dini gani kule? Kama alikuwa ni mu'min atajibu dini lislamu, dini yangu ilikuwa Uislamu. Fayaqulani lahu ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, je, unasema nini bwana kuhusu huyu mtu ambaye katumwa kapelekwa kwenu nyinyi, yani Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Fayaqulu, yeye atajibu huwa rasulullah, yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Fayaqulani, malaika atamwambia lahu wama allamaka, kitu gani kimekujulisha ukajibu hivyo? Fayaqulu, atajibu rajul mu'min, qara'tu kitab Allah, mimi nilisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu nikayakuta hayo, faamantu bihi, na nikakiamini, wasaddaqtu, na Anta sadiki. Fayantahiruhu, hapo ndipo atapomtolea ndaro kidogo, utamkaribia. Fayaqulu, kwa mara ya pili tena kwa sauti ya kutisha, man rabbuka, nani mola wako? Ili pale kama atakuwa ni wasiwasi, itakuwa tena jawabu ile atahisi kwamba kumbe nilifanya makosa, mbona hivi? Atataka jibu pengine sasa, kama atakuwa mtu ovyo ovyo. Lakini mu'min hana wasiwasi, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, atawathibitisha tu Mwenyezi Mungu walioamini bilqauli thabit, kwa kauli iliyokuwa madhubuti. Tena kauli hiyo Mwenyezi Mungu anawapa waumini fil hayati dunia, tokea wanapokuwa duniani hawasemi ovyo ovyo, wa fil akhirah, na akhira vile vile. Lakini wayudhillu Allahu dhalimina, kauli hiyo Mwenyezi Mungu ataipoteza kwa madhalim, wa yafalu Allahu ma yashau, na Mwenyezi Mungu hufanya atakalo. Man rabbuka, kwa mara ya pili, nani mola wako? Ma dinuka, nini dini yako? Ma nabiyuka, man nabiyuka, nani mtume wako? Wa hiya akhiru fitnatin ta'ridu ala al-mu'min, na huu ndio mtihani wa mwisho ambao utatokezea kwa Muislamu. Fadhalika hina yaqulu Allahu azza wa jalla yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Fayaqulu mu'min atajibu rabbi Allah wa dinu al-islam wa nabiyyi Muhammad. Fayunadi munadi, hapo tena tajibu hiyo mara ya pili atatangaza mwenye kutangaza fi samai, kutokea mbinguni, an sadaqa abdi, tangazo linasema kwamba amesema kweli mja wangu. Fafrishuhu min aljanna, kamtandikieni peponi. Wa albisuhu min aljanna, na mumvalishe mavazi ya peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, na mumfungulie mlango kwenda katika rawdhatun min riyadil janna. Qala, hapo Mtume anasema fayatihi min ruhiha, min rauhiha, itamjia hapo kaburini mtu harufu yake hiyo pepo baada ya kufunguliwa mlango, itapiga harufu yake. Wa tayyibaha, na utamjia vile vile uzuri wake. Wa yufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, na patafanywa wasaa nafasi kwenye kaburi lake kwa urefu mwisho anapoangalia kwenye macho yake. Qala, Mtume akasema, wayatihi wa fi riwayatin yumathilu lahu, atamjia au atamithilika kama binadamu kwake yeye, rajulun hasanul wajhi, atamjia mtu mwenye sura nzuri, hasanu thiyabi, amevaa nguo nzuri, tayyibu rih, na vile vile ananukia vizuri. Fayaqulu, huyo mtu aliyekuja anasema, abshir billadhi yasuruk, furahia kwa jambo ambalo litakufurahisha wewe, nakupa bishara njema. Abshir biridwani min Allah, chukua bishara njema ya kupata radha Mwenyezi Mungu, wa jannati, na pepo, fiha naimu muqim, ndani yake mna neema ambazo zenye kuendelea milele. Hadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, hii ndiyo ile siku yako ambayo wewe ulikuwa ukiahidiwa. Fayaqulu lahu, naye atamjibu amwambie, wa anta, na wewe mwenzangu, fabasharaka Allahu bikhair, Mwenyezi Mungu akubashirie kheri. Man anta, nani wewe? Fawajhuka alwajhu, uso wako ni uso ambao wa mtu ambaye yajiu bilkhairi, inaonyesha kutoka kheri. Fayaqulu, yule atamjibu, ana amaluka salih, mimi ni amali yako njema, sio wasiwasi, mimi ni vile vitendo vyako vyema. Allahumma warzuqna tawfiqa taa wa bu'da al-ma'siyah wa su'a. Hivi ndivyo hasa itavyokuwa kaburini, na atajibu kwa ufanisi masuala yule ambaye aliishi kwenye kalima ya la ilaha illallah, akawa ni mwenye kuamini na akatekeleza mema. Hatoweza kujibu chochote yule ambaye hakuishi kwenye kalima.
Kama kwenye kaburi lake atasimama fundi aliyefundi kumfundisha namna kujibu, wallahi atajibu. Kama mtu anampenda mtu wake amfundishe duniani kwamba masuala ni haya na atakiwa jawabu na jawabu yake ni hii. Ama kumngojea kisha kufa ukamkalia kaburini na kumimina maji kwa kuitakidi kwamba yataingia shikioni atamwamsha, halafu mwambie ya Abdallahi ibni Umatillahi udhkuri al-ahda alladhi kharajta alayha min dari dunya ila dari al-akhirah wa hiya shahadatu an la ilaha illa Allah. Umeshachelewa kumwambia hivyo, hafundishiki wakati ule aliyokabiliana nayo magumu sana. Kama ulivyokuwa huwezi kumfundisha mtu koti, anahukumiwa, amekaa kizimbani, huwezi kumpelezea karatasi kwamba hapo sema hii, wala huwezi kumfundisha kwa uso wala kwa kichwa kwamba kataa au kubali. Kisha fika pahala pagumu, anashtakiwa na mambo yameharibikia. Umechelewa kumwambia. Sio kwamba umechelewa tu, bali ni mafundisho ambayo ma anzala Allahu biha min sultani, hakuwateremshia Mwenyezi Mungu wala mtume wake hoja yoyote, bali uongozi wa mtume unasema linapokwisha sawazishwa kaburi sawasawa kufukiwa, alichokuwa akifanya mtume pale, qala li ashabihi istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Istaghfiru li akhikum, muombeeni kwa Mwenyezi Mungu ndugu yenu maghfira, sio kumfundisha yeye, muombeni Mwenyezi Mungu ampe msamaha. Wasalu lahu, na muombe kwa ajili yake huyu mwenzetu, atathbita, aweze kujibu kauli sahihi, sio kumfundisha. Kumfundisha ni kitu ambacho unafanya kama kuchallenge. Mwenyezi Mungu anasema wayudhillu Allahu dhalimina, wewe unasema kwamba atajua nitampa, hawezi kujua. Na kama atakuwa mu'min, basi Mwenyezi Mungu ahadi yake yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mtume hakuwa akifundisha mtu mafundisho yake. Mtume akifundisha darasani, utakuwa na masuala, utajibu hivi, utajibu hivi. Ama kaburi likisawazishwa, maiti shafukiwa, Mtume alikuwa anawaambia masahaba, mtakieni msamaha ndugu yenu na mumuombee kauli thabit, fa innahu alana yusal, kwani yeye sasa hivi ndiyo anaanza kuulizwa swali. Kwa hivyo kila mmoja sasa hivi kwa nia yake ikhlas afanye kwa ajili ya ndugu yake. Wayatihi rajulun hasanun, kama atakuwa ni mtu mwema, baada ya kuondoka wale malaika wawili, atajiliwa na mtu ambaye hasanul wajhi, uso wake ni mzuri mno, anapendeza. Hasanu thiyabi, amevaa nguo za kupendeza. Tayibu rih, na pia harufu yake nzuri mno. Fayaqulu, atasema kumwambia huyo maiti ambayo wakati huo tena ndio ana roho yake, si maiti tena, atamwambia abshir billadhi yasuruka, furahia na kupa furaha, bishara kwamba wewe utapata la kufurahisha. Abshir biridwani min Allah, furahia kupata radha Mwenyezi Mungu, wa jannatin, na pepo, fiha naimun muqim, ndani yake mna neema zenye kuendelea milele. Hadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, hii ndiyo ile siku yako ambayo wewe ulikuwa ukiahidiwa. Fayaqulu lahu, hapo atasema na yeye kumjibu, wa anta, na wewe mwenzangu. Fabasharuka Allahu bikhair, akubashirie Mwenyezi Mungu khair. Man anta, nani wewe vile vile. Fawajhuka alladhi yajibu bilkhair, uso wako unaonyesha kama mtu ambaye anakuja kwa kheri. Fayaqulu, atajibu, ana amaluka salih, mimi ni ile kazi yako njema. Usinione hapa sasa nimekuja kama sura ya mtu, mimi ni kitendo chako chema. Fa wallahi, mimi nakuapia wewe, ma alimtuka, sijapatapo kukutambua vingine, illa kunta sari'an fi ta'ati llahi, Isipokuwa ulikuwa ni mwenye pupa kukimbilia kwenye taa za Mwenyezi Mungu. Batian fi ma'siyati llahi, na ulikuwa ni mzito kwenda kwenye maasi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo fajazaka Allahu khaira, Mwenyezi Mungu leo amekulipa kheri. Thumma yuftahu lahu babun min aljanna, kisha patafunguliwa hapo mlango kutokea peponi, wa babu min annari, na mlango kutokea motoni. Fayuqalu, aambiwe mtu, hadha manziluka, unakuona motoni kule, ile pale ilikuwa ni nafasi yako, benchi lile, kiti kile. Lau asaita Allah, laiti kama ungeendelea kumwasi Mwenyezi Mungu duniani, pale ndio mahala pako palikuwa pao, pameshaandikwa fulani fulani. Qad abdalaka Allahu bihi hadha, amekwisha kukubadilishia Mwenyezi Mungu nafasi ile mbaya, amekupa hii. Fa idha raa ma fi ljannati, huyo mja mwema atakapoyaona hayo yaliyoko peponi, qala, atasema rabbi ajil qiyama saa, Mola wangu fanya haraka ukilete kisimamo cha kiyama, na kitaka sasa hivi na kije upesi. Kaima arji'u ila ahli wa mali, nipate kurejea kwenye watu wangu na mali yangu, nikajua koje watu wangu na mali yangu. Fayuqalu lahu, patasema kwa yeye, uskun, tulia, mambo hayo si yako, si yako hayo, tulia kwanza hapo. Amma yatasaaluna, kuhusu habari gani watu wanaulizana? Ani nabai al-azim, kuhusu habari iliyo kubwa. Hii habari kubwa sana hii. Alqiyamatu qismani, qiyamatun sughra wa qiyamatun kubra. Hiki tunakizungumza qiyamatun sughra ambacho kitamwandama kila mtu, mbali hicho kingine kikubwa zaidi. Alladhi hum fihi mukhtalifuna, ambayo wao ndani yake wanahtilafiana. Kalla sayalamuna thumma sayalamun. Wallahu a'lam. Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye kila kitu. Kwa leo tufikie hapa kwanza inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ahyina ala kalimati at-tauhid wa amitna ala kalimati at-tauhid واحشرنا على كلمة التوحيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في هذه الليلة العظيمة ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا غائبا إلا إلى أهله غانما سالما رددته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا مكسورا إلا جبرته برحمتك يا أرحم الراحمين، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين.